Naomba kwanza nianze kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hapa tulikuwa na semina siku ya leo kama mlivyokuwa mmeona, na title ya semina yetu ilikuwa DIT Ladies Talk. Kama mnafahamu, chuo cha DIT kwa kirefu ni Dar es Salaam Institute of Technology. Ni taasisi kongwe na taasisi kubwa sana ambayo kazi yake kubwa ni kufundisha wanafunzi katika masomo ya uhandisi. Nasema uhandisi kwa jumla ni science pamoja na teknolojia, lakini zaidi iliyobeba zaidi ni hiyo teknolojia. Na nimealikwa hapa siku ya leo kama mgeni rasmi, lakini pia lengo kubwa la kuwa mgeni rasmi hapa ni kama kuwa ni role model. Mimi ni role model wa hawa wahandisi ambao wanakuja sasa hivi wanaojifunza, lakini pia wale ambao wapo makazini. Na nimealikwa kwa maksudi ya kwamba kuja kuzindua hii DIT Ladies Talk ambayo kuanzia leo kama ndio tulikuwa tumeanza rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024, lengo ni kuendelea. Na kama mlivyoona wamekuja pale watu kwa nafasi tofauti tofauti, lakini wote wakiwa ni wahandisi. Miongoni mwao wametoka hapa. Na niseme kwanza, I feel proud kwamba mimi ni moja wa niliotoka hapa DIT. Nilisoma DIT, lakini pia nimefanya kazi DIT zaidi ya miaka 20 hapa DIT. Kwa hiyo naifahamu DIT in and out, na nimekuwa katika transformation za DIT kila baada ya muda kwa muda mpaka DIT hapa ambapo imefikia sasa hivi. Na lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuwahamasisha au kuwa-inspire wale watoto ambao wanaendelea hapa wanasoma, kwanza kujiona kwamba wako kwenye right place. Wasijione kwamba kuja kwao hapa DIT wamepotea. Hapa ni sehemu sahihi. Lakini topic zetu muhimu za siku hii ya leo ilikuwa ni women in engineering, lakini pia katika kazi, jinsi gani watakapokuwa makazini waende wakafanye, lakini pia kwenye uongozi. Na ile uongozi likawa limebeba muda mrefu sana kulizungumzia. Kwanza kabisa huwezi kuwa kiongozi kabla kwanza hujapitia huko chini, ukapata kwanza elimu, then ukawa huko kazini, baada ya kuwa kazini tena ndio uongozi unakuja. Ingawaje wanawake tukizaliwa tena tunazaliwa tukiwa tuko viongozi, lakini sasa kuna hizi steps ambazo zinatakiwa kupitia kuanzia kule chini mpaka kwenda kusoma, mpaka kufikia kuwepo kazini, mpaka kuaminiwa kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi na ukafanya kazi hizi za kihandisi, lakini pia ukiwa ni kiongozi. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya siku hii ya leo, na kama nilivyozungumza ilikuwa leo ni ufunguzi, lakini imeonyesha, nafikiria ni mashahidi, ni jinsi gani ambavyo wanafunzi walikuwa makini kusikiliza. Lakini haikuwa kwa wanafunzi peke yao, pia ilikuwa kwa walimu ambao academic staff hapa tulikuwa nao pale ndani, waliokuwa wahandisi na wasiokuwa wahandisi. Kwa hiyo tuweze kushare experience kutoka katika sehemu mbalimbali. Mmeweza kuona pia katika siku ya leo tulikuwa na mwenyekiti wetu wa wahandisi Tanzania kupitia Institution of Engineers Tanzania. I'm very much proud also kwamba naye ni product ya DIT. Kwa hiyo yeye ametoka DIT kama ni mgeni special, lakini mimi kama mgeni rasmi pia nimetoka DIT kwa kusoma, lakini pia na kwa kufanya kazi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia sahihi kabisa ya kuja hapa siku ya leo kufungua hii, lakini pia kupata fursa ya kuzungumza na vijana wetu ambao wapo hapa, lakini naamini kupitia nyinyi kama media, hii kazi ambayo imefanyika hapa leo ni kazi kubwa sana, naamini itasambaa, itafika mbali, ili na wazazi nao waweze kuona ni jinsi gani kazi ambayo tumeifanya siku hii ya leo, lakini pia na wasichana ambao wanakuwa wanaogopa sana kuchukua masomo ya science, lakini pia kufanya engineering field. Kwa hiyo wasiogope wala wasitetereke, ni vitu ambavyo vinawezekana, tena vinawezekana sana.
Kwa jina naitwa Engineer Rehana Juma Yahya, ni mwenyekiti wa wanawake wahandisi Tanzania na meneja wa TEMESA Pwani. Naweza kusema kwamba kwanza kabisa ni uhamasishaji, pili ni wazazi wengi wanaona watoto wao hawawezi kusoma masomo ya science. Kwa hiyo ule uhamasishaji wa hawa watoto kusoma masomo ya science haupo kuanzia nyumbani. Yaani ungelikuwa unaanzia nyumbani basi watoto wa kike nao wangekuwa wengi. Lakini once mtoto wa kike anaposema anataka kusoma masomo ya science, mzazi anaanza kumdiscourage, oh, unajua utaweza, ni magumu sana, kuna hesabu, kuna physics. Kwa hiyo tayari ule mtoto anakuwa tayari kashaogopa. Umeona? Kwa hiyo hata akiingia kwenye hayo masomo anakuwa anaingia kwa uoga. Kama ulivyosikia pale ndani kwamba sisi tulikuwa darasani kwetu sita tu, wengine walikuwa wawili, profesa akasema alikuwa mmoja. Kwa hiyo hiyo inawasababisha hawa watoto kutoweza kufikia yale malengo wanayotaka.
Na ndio maana sisi wanawake wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake tunatembea kuhamasisha hawa watoto kuanzia, tulikuwa tunaanzia sekondari, tunaenda na vyuo kwa wale ambao wanaanza kuingia na wale wanaomaliza, kuwaeleza huko wanakokwenda watakuwaje. Lakini sasa hivi tumeona bora tuanzie primary, na tukitoka primary tunakwenda sekondari. Lakini pia tumeangalia, tunaona kwamba tumekuwa tukiangalia sana watoto wa kike. Ukiona fursa hii, mtoto wa kike hivi, mtoto wa kike amefanya hivi, mtoto wa kike, lakini hawa wavulana sasa tumewaacha. Kwa hiyo pia na wao sasa hivi tutakapokuwa tunakwenda, tutakwenda nao wote kwa pamoja, ili na wao tusije tukawapoteza. Maana kila siku nasikia tu mwanamke amepewa fursa hii, mwanamke amefanya hivi, mwanamke akipata division 1 ya ngapi anapewa hivi. Kwa hiyo na wao wanakuwa wananyongea kwamba why wanawake? Kwa nini wanawake tu? Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaenda nao wote kwa pamoja, tunakwenda na wanawake na wanaume pia.